Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Kuna mpango kubwa ya Safaricom. Zamani najua mambo ya riba tunajua tunakuwa naye, tunajua tunakataa kila kitu. Lakini sasa hii kitu tunaita Fuliza ndio iko nyumbani yote. Kwa hivyo hii mambo itakuwa namna gani? Nataka tufafanulie hii mambo mzuri sana Sheikh.
Naam. Sikusikia vizuri swali.
Nasema siku hizi mambo ya riba hii, Fuliza hii, watu wengi Waislamu wanatumia.
Naam. Fuliza, naam. Naam.
Vipi hukumu yake?
Aiwa. Naam. Fuliza akhi karim ni product nafikiri tunaifahamu katika hizi facilities ambazo zinapatikana katika mobile banking leo au mobile telecommunications. Ni service inatolewa na Safaricom kama alivyoeleza ndugu yetu, na ina operate kwa namna ambayo nafikiri inatumika katika M-Pesa. Ikiwa mtu anataka kutuma M-Pesa na hana pesa ya kutosha, anaweza kufuliza akaweza kutuma pesa, kisha baadaye akiweka credit inakatwa. Nimeifuatilia hii Fuliza, kasoma katika website ya Safaricom, maana baadhi ya ikhwa washawahi kuuliza kule nyuma. Kwa hivyo nikaingia ndani nikatizama vile jinsi ambavyo inafanya kazi, na katika website ya Safaricom wameweka wazi, wamedeclare kwamba wanaweka service fee, juu ya ile pesa ambayo mtu anachukua. Sasa wakati mtu amechukua deni kupitia kwa Fuliza, hii inaitwa qardh Kiislamu. Katika lugha ya kisheria inaitwa qardh, na qardh maana yake ni deni. Yule ambaye anachukua deni anaitwa muqtarif. Safaricom anayepeana ile deni anaitwa muqridh, mwenye kupeana deni. Sheria ya qardh katika fiqh ya muamalat ya Kiislamu is very clear, na sheria yake ni kwamba qardh hairuhusiwi kuattract, kubeba au kuvuta aina yoyote ya faida au aina yoyote ya manufaa. Hapa nataka tuelewane vizuri. Qardh, deni au loan, katika sheria ya Kiislamu haifai kuvuta au kuattract any form of gain or any form of benefit. Gain tunajua, gain ni profit. Kwa hivyo ukimkopesha mtu shilingi 200 au 1000 ukamwambia niregeshee 1050, ile 50 inaitwa gain, faida. Kwa hivyo ile faida ni riba. Sawa? Kisha tuna benefit, manfaa. Manfaa yoyote ambayo inatokamana na muamala wowote wa qardh, ile manfaa kisheria ya Kiislamu la tajuz, batila, inakuwa null and void ile manfaa. Manfaa ni benefit, na hii benefit wanazuoni wanasema wa kisheria, whether ni benefit in kind ama in cash, iwe ni benefit ya pesa au benefit in kind. Wale ambao wanafanya mambo ya accounting wanaelewa mambo ya in kind na in cash. Kwa mfano, umkopeshe mtu shilingi 10,000, mtu amekuja anataka shilingi 10,000, ukamwambia sawa mimi, au mtu anataka shilingi 100,000, ukamwambia sawa mimi nitakupa shilingi 100,000, lakini mimi kuna kitu nataka kwako. Kuna duka yako fulani, ile duka nataka unipe mimi rent. Hii sasa ni benefit, not in form of money, lakini in form of kind. Mtu anakuja kwako anakwambia bana nisaidie na shilingi 1,000,000, ukamwambia 1,000,000 mimi nitakupa, lakini kuna mtoto wangu ambaye atakakuoa na wewe una binti, kwa hivyo ni ukubali yule mtoto wangu amoe yule binti yako nikupe 1 million, bila hivyo hakuna 1 million. Hii ni benefit ambayo inakuja in kind. Sawa? Sasa qardh iki attract gain, iki attract any form of benefit, la yajuz fi islam, muharram. Fuliza, unajua kuna lugha nyingi za kibiashara. Kuna lugha moja ya biashara ambayo inawekwa profit, inawekwa interest katika loan au katika debt, kisha ile interest inakuwa declared as profit. Another form ambayo pia inatumika ni kwamba kuna njia nyingine watu wakijaribu ku avoid ile interest ili isionekane kwamba kuna interest imewekwa, Basi badili yake itawekwa service fee. Sasa ukichukua loan ukaambiwa sawa, tumekupa loan ya 1000, then there is a service fee of 500. Ile 500 service fee because of the loan is null and void kisheria, mayajuz, sababu ni faida ambayo ni manfaa ambayo imetokamana na loan transaction, na loan transaction inatakiwa iwe pure, ras biras, kichwa kwa kichwa, 1000 for 1000, 100,000 for 100,000, a glass for a glass, full stop. Hata shilingi moja usiweke ukasema hii ni pesa ya service na hii ni pesa ya administration na hii ni pesa ya kufungua faili na hii ni pesa ya kufunga faili na hii. Hizi lugha za biashara yote hii ni business language, inarudi pale pale katika interest. Sasa ili kuondoa ile fikra ya interest, ndio watu wanapita katika barabara ya service charge na service fee na faili na nini na nini, yote ifai. Kwa hivyo Kiislamu, ndugu zanguni, so based on this, Fuliza bila shaka it is a big problem. Kwa hivyo Muislamu ni lazima avoid, maanake ni biashara ya qardh, ya loan ambayo ndani yake kuna pesa extra lazima unalipa, na hiyo pesa extra unalipa by any name ikitoka, whether you call it ni interest, wao waite service, waite whatever, hiyo pesa is extra charge ambayo ni gain, ambayo ni benefit. Kisheria haitambui hiyo maneno. Tamam, barakallahu fik. Naam, kadi. Naam.
Ni okoa jahazi, okoa jahazi.
Okoa jahazi,
Kadi. Okoa jahazi ile airtime.
airtime. Airtime. Sasa umefanya hii darsa imekuwa ya muamalat. Si tumeanza na fiqh al-ibtila. Lakini hii pia katika zile ibtilaat ambazo tunazo katika maisha. Naam, min ibtilaat al-maliya. Asante. Barakallahu fik. Naam ikhwani. Katika okoa jahazi qadhiya kidogo inakuwa different. Sasa hapa kidogo labda niwaelezee ni katika upana ili ipate kueleweka. Qardh, muamala wa qardh ni inahesabikana muamala wa qardh wakati inakuwa ile muamala baina an-nuqud bin nuqud, pesa kwa pesa. So hizi sheria ambazo tunazungumza, sheria za riba, zinafanya kazi under a condition kwamba al-arad wa sil'a zote mbili ni nuqud. Arad wa sil'a hizi ni haya ni matamko ya fiqh al-muamalat, lakini kwa lugha yetu ya kuelewana ya ambayo tunazoea tunasema, pengine tunasema ni counter value. Counter value ni mtu ananunua, ukienda dukani unatoa shilingi 50 unanunua maziwa, unanunua mkate. So ile 50 ni counter value na ile mkate ni counter value, yani exchange of counter values. Sasa riba sheria zake inafanya kazi wakati hizi two counter values zote ni nuqud, zote ni pesa. Pesa iwe ni currencies of the same genus, sio currencies of different genus. Naona sasa kidogo kidogo tunaingia kwenda mbali. Same genus maana yake tunafanya currencies ya pesa hiyo hiyo kwa pesa hiyo, Kenya shillings na Kenya shillings, sio Kenya shillings with dollars ama dollars Kenya shillings. Hii currency ikipishana hukumu yake tofauti. Tayeb, sasa tusende huko upande wa sarf, tuje hapa patubakie. Inataka kubainisha kwamba sheria za riba inafanya kazi wakati we have exchange of same counter value, nuqud kwa nuqud, dhahab bi dhahab, fidda bi fidda, ila akhiri. Tayeb, sasa katikati ya transaction pakiingia sila, commodity. Sasa ikiingia commodity, hukumu inabadilika. Nyuma ilikuwa ni riba kwa sababu counter value zote mbili zilikuwa ni pesa. Yule anayekopesha amekopesha 1000 from Safaricom na Safaricom ikampatia 1000 with extra charge. Katika muamala ya airtime Unapochukua airtime kwa mkopo, wewe unalipa kwa pesa. Safaricom. Sasa mimi nitakuuliza hili swali, jawabu yako ndio itakayotoa hukumu, sio mimi. Sasa wewe jawabu yako itatoa hukumu. Sasa Safaricom inakupa pesa ama inakupa airtime? Is airtime pesa ama ni commodity? Airtime ni pesa ama ni commodity? Ni commodity. Kwa hivyo ikiwa tunakubaliana kwamba airtime ni commodity, hakuna riba. Tumeelewa? Kwa sababu ikiwa commodity zina differ, we have pesa, we have commodity, then sheria ya muamalat inaruhusu tafadhul. Inaruhusu tafadhul. Kuwe na tafadhul kwamba unaweza kununua more or less. Kwa hivyo ukinunua commodity kama airtime ni commodity unanunua, you are not in the riba side. Lakini ikiwa airtime unanunua ni pesa, then inarudi pale. Sawa? Tamam, barakallahu fik.